Baada ya Mange Kimambi kusambaza message au chats za mke wa Manara, Manara kamjibu, yani Manara kaja juu kamjibu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Manara kaandika maneno yafuatayo: kuna rafiki zangu niliwaambia mpumbavu hajibiwi kwa matusi, ni kuacha nature ije kutake chance yake. Sometimes huwa nikiona wanavyomtusi matusi mabaya hadi ya familia yake naumia sana. Mengine kiukweli hayaandikiki. Kwao wao ni kisasi cha haki kwa malipo ya dhambi alizowafanyia Watanzania wengi. Nawaelewa sana, lakini kwangu sio njia sahihi. Huwa nawaelekeza, Mungu hajawahi kuchukua roho ya mja dhalimu na anayedhalilisha wenzie, ila atalipwa hapa hapa na atashuhudia malipo hayo kwake na kizazi chake. Wale waliopoteza kazi na ndoa zao, wale walioharibiwa hadhi zao, wale waliovunja mahusiano yao na wengine kuharibiwa maisha yao na familia. Nyie nyote ni waja wa Mungu. Ipo siku yenu mtalipwa hadi zile video za kuwafedhehesha. Lazima itakuwa tu, na wanawe watashuhudia kweupe inshallah. Mwacheni leo anyang'anye bukubuku zao kwa stori zake na video zake za kihayawani, lakini tukiwa tushakufa wachunga mbuzi watahadithia makaburini, ila lazima italipwa tena kwa gharama kubwa mno. Sina wasiwasi na hilo, muhimu ni kuendelea kuwa na subira tu. Usiku mwema. Huo ni ujumbe ambao Haji Manara amemwandikia Mange Kimambi kama kumjibu baada ya kusambaza chat za mke wake. Baada ya Manara kumjibu Mange Kimambi, Mange Kimambi akaja moto na kuandika maneno yafuatayo: nasikia kuna mtu kaniachia laana huko, si bora mimi sasa? Je, yeye aliyekuwa anapola na kutapeli mali za watu? Si bora mimi hizo bukubuku watu wananipa wenyewe, yeye alikuwaga anapokonya. Anyways, cha msingi ajibu hoja. Je, chati za Ruby ni feki? Nimeziedit? Aseme kama nimeziedit ili nijue najitetea vipi na kuprove vipi. Na kama chati ni za kweli, sasa mimi kosa langu ni lipi? Umbea ndo kazi yangu inayoniweka mjini. Mnajua mimi ndo maana laana huwa hazinipati. Tatizo wanaonipa hizo laana wenyewe wamejaa laana mpaka kwenye kope. Mwambieni huyo msemaji kama jinsi yeye anavyotukanaga watu sababu ya kazi yake, hata mimi naandika umbea sababu ndo kazi yangu inayonipa kula. Yeye kashadhalilisha wangapi hadi anipe mimi laana? Back to the main point. Aseme chati za Ruby anavyolalamika mateso ndani ya ndoa ni za uongo au ni za kweli? Tuanzie hapo. Na kama chati ni za kweli, anapiga kelele za nini? Mimi nishaachiwaga laana na mashehe wa mkoa kina Alhaj, na mpaka leo nadunda. Itakuwa laana yako wewe usiyejua kufunga hata siku moja kipindi cha Ramadhani. I say, mwambieni huyo kaka mimi ni kijukuu cha Mtume, atasubiria anguko langu mpaka kiama. Tena wanonirani huwa laana zinarudia. Ajifunze kwa shehe wa mkoa wa Dar. Kapotea, hajulikani aliko, Ila mimi bado nang'aa, napita, natikisa ta Insta. Na kwa tabia zako hata huyo GSM atakuchoka tu. Unadhani kumpa mwanao jina lake ndo utapona? Ni swala la muda tu, tuko hapa. Utaishia kuwa msemaji wa Mbeya City. Bana, hilo ndo jibu alotoa Mange Kimambi kwa Haji Manara. Bana, umekuwa ni moto mkubwa sana. Pambano limekuwa ni kali sana kati ya Haji Manara na Mange Kimambi. Ili kupata info zaidi, endelea kuwa nasi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili haya na mengine mengi uendelee kuyapata hapa hapa.